Kassim Majaliwa Majaliwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amehudumu katika nafasi hiyo tangu Novemba 2015 hadi sasa. Alizaliwa Disemba 22, 1961 katika kijiji cha Namoto, wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi. Ni kiongozi ambaye safari yake ya kisiasa imejengwa juu ya misingi ya elimu, uwajibikaji na uadilifu. Majaliwa alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mnacho ambako alihitimu mwaka 1979. Baadaye alijiunga na shule ya sekondari Kigonsera mkoani Ruvuma. Kwa kuwa alikuwa na shauku kubwa ya kufundisha, alisomea ualimu katika chuo cha ualimu Mtwara na baadaye chuo cha ualimu Kitagali kilichopo Mtwara. Alijiendeleza kielimu hadi kupata shahada kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, yaani Open University of Tanzania. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Majaliwa alifanya kazi ya ualimu na kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuwa mkuu wa shule. Umahiri wake katika kazi uliwavutia viongozi wa kisiasa na hatimaye aliingia rasmi katika siasa mwaka 2010 alipogombea na kushinda kiti cha ubunge wa jimbo la Ruangwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge, aliteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, ambako alisimamia masuala ya elimu. Uteuzi wake kuwa waziri mkuu mwaka 2015 ulileta mshangao kwa wengi, lakini ulibeba ujumbe wa wazi wa kusisitiza uwajibikaji na unyenyekevu katika utumishi wa umma. Alithibitishwa tena katika wadhifa huo mwaka 2020 baada ya kushinda tena ubunge wa Ruangwa na ameendelea kuhudumu nchi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan hadi sasa. Majaliwa ameendelea kuwa miongoni mwa viongozi wanaoaminiwa kwa uchapakazi, unyenyekevu na uzalendo, na historia yake inaonyesha wazi kuwa ni mfano bora wa kiongozi aliyejipambanua kutoka katika mazingira ya kawaida hadi kushika nafasi ya juu ya uongozi nchini. Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi, Kassim Majaliwa, siku ya tarehe 2 Julai 2025 alitangaza rasmi kutogombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa baada ya kulitumikia jimbo hilo kwa takriban miaka 15. Akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, Majaliwa ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi kwa kumuunga mkono wakati wote ambao amekuwa mbunge wa jimbo hilo. Msikilize hapa Waziri Kassim Majaliwa na useme utamkumbuka kwa lipi. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Oye! Oye! Dr. Nchimbi oye! Oye! Mzee Wasira safi. Safi. Dr. Mwinyi oye! Oye! Ruangwa kwa maendeleo. Imewezekana, tunasonga mbele. Ruangwa kwa maendeleo. Imewezekana, tunasonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, katibu wetu wa mkoa wa wilaya na wajumbe wa kamati ya siasa na wale ambao mko hapa, kimsingi huo sio mkutano, bali nimekuja leo siku ya mwisho ya uchukuaji wa fomu kuja kuona makada wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa Ruangwa wapenda maendeleo ambao tayari wamejitokeza kuchukua fomu kwa nafasi ya ubunge baada ya mimi kuwa nimetumikia kwa miaka 15 kutoka mwaka 2010 na sasa imefika wakati kwa mshikamano tulioujenga kutoa fursa kwa wanaruangwa, wazaliwa wa Ruangwa, wapenda maendeleo waweze sasa kuunganisha nguvu hizi ili hii kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana, ambayo sasa Mheshimiwa Mwenyekiti amesema imewezekana na tunasonga mbele, iweze kusonga mbele zaidi. Nataka nitumie nafasi hii kwanza kukishukuru chama changu cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na mkoa. Nimefanya kazi wakati wote na chama chetu, bado mimi ni mwanachama wa CCM, na kwa nafasi nilionayo mimi ni mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM taifa, bado naendelea nayo. Kutokana na majukumu haya, kuacha nafasi hii na kuwaruhusu wanaruangwa wenzangu waendelee, wale ambao nilikuwa naona wanapenda kushiriki kwenye maendeleo yetu, wale ambao niliungana nao katika kufanya kazi za maendeleo wilaya ya Ruangwa, Ambao leo wameshaanza kuchukua fomu. Hawa wote waliochukua fomu ni wazaliwa wa Ruangwa, wana Ruangwa ambao nimeshirikiana nao kipindi chote cha miaka 15 kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo wanakuja kwetu, wanakuja kwenu wananchi, kuja kuendeleza jitihada ambazo tumezifanya kwa pamoja, kuja kuendeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuja kuhakikisha kwamba Ruangwa inapaa kwa kasi. Na naamini wote wamekuja, kila mmoja ana uwezo wake. Tunatarajia jitihada zake binafsi, lakini mshikamano ambao sisi tutawapa, na mimi mwenyewe nitakuwa pamoja nao wote pamoja waliokuja kuchukua fomu. Lakini baada ya mchakato huu, yule ambaye atapewa dhamana ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera na kuingia madarakani, hatutamwacha peke yake. Kwa wana Ruangwa, tuone haya mabadiliko ni ya kawaida. Ni safari ambayo Mwenyezi Mungu pia huwa anaongoza. Mwenyezi Mungu amepanga kila mmoja na shughuli zake na namna yake, mwanzo wake na ukomo wake. Kwa hiyo maamuzi haya pia yameongozwa na Mwenyezi Mungu kwa nia njema kabisa. Na makada waliokuja leo kuchukua fomu nao wameongozwa na Mwenyezi Mungu waje kuchukua fomu. Lakini mwisho wananchi watafanya maamuzi ya kumchukua mmoja miongoni mwao. Kwa tabia tuliojijengea wana Ruangwa, huwa hatutengani. Sisi tulipoanza mwaka 2010 tulikuwa 12. Na baada ya mchakato mimi kuingia madarakani, wale 11 tumeendelea kufanya na kazi nao mpaka leo hii. Kwa leo wanakuja hawa mpaka muda huu, kwa sababu muda bado haujaisha. Saizi wanne, labda wengine watakuja. Sote baada ya kukamilika kwa mchakato tutaendelea kuwa wamoja. Niwasihi wajumbe wa kamati ya siasa tuwape ushirikiano. Najua kipindi hiki ni kipindi cha mchakato wa vikao, labda hawatapata nafasi ya kupita, lakini watakapoambiwa wapite, hamasisheni wananchi kuja kukutana nao, ndugu zetu wanaotoa maelezo ya namna ambavyo wataweza kuhudumia wilaya yetu ya Ruangwa. Kwa hiyo niwapongeze ili kuwakabidhi rasmi jimbo la Ruangwa, jimbo la Ruangwa ambalo lina mshikamano wa pamoja wana CCM lakini na vyama vingine vya siasa. Tumekuwa tunafanya kazi kwa kauli moja tu, Ruangwa kwa maendeleo inawezekana. Na leo wanapokuja hawa wanakuja kuongeza nguvu ya kuweza kuiletea Ruangwa maendeleo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, nirudie tena, kwa kuwa bado ni mtumishi wa umma, lakini pia kwa kuwa bado ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, bado tutaendelea kuwa wamoja ndani ya chama chetu hapa wilayani Ruangwa kuhakikisha kuwa uchaguzi huu mkuu unaokuja, na sisi Chama cha Mapinduzi tayari tumeshapata wagombea. Nafasi ya urais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza ni Mheshimiwa Balozi Emmanuel John Nchimbi, na kule Zanzibar ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo wana Ruangwa, tuendelee kushikamana, tuhakikisha kwamba viongozi hawa, hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anasindikizwa kama mgombea mwenza Mheshimiwa Balozi Nchimbi, tuhakikishe kwenye mikutano yao tunakuja kwa wingi, tusikilize sera, lakini pia siku ya uchaguzi tuwapigie kura nyingi za kutosha. Ruangwa tushajenga msingi wa kwamba Ruangwa ni ya Mama Samia. Bado kauli mbiu ile ibaki kuwa Ruangwa ni ya Mheshimiwa Dr. Samia. Na tutakapopata mmoja kati ya wadau wetu hawa, basi tutaunganisha Ruangwa ni ya Dr. Samia plus huyo anayekuja. CCM oye! Kwa hiyo niwatakie kila laheri kwenye mchakato huu. Naamini Mheshimiwa Mwenyekiti unaendelea kusimamia mchakato huu, katibu unaendelea kusimamia mchakato huu, na kwa kuwa leo ni siku ya mwisho, tutapata takwimu halisi ya wale ambao watajitokeza.